Tunaendelea tena na masomo yetu uhasibu na fedha, na leo pia tuko kwenye mwendelezo ule ule wa uhasibu wa umma kwa maana public sector accounting. Tunakwenda kutazama namna ya kufungua akaunti ya kibenki inayotakiwa kupokea pesa na malipo ya serikali kwenye taasisi za umma. Namna ya kufungua benki account ambayo ile benki itapokea pesa za serikali na itakuwa inafanya transaction kwenye pesa za serikali. Kumbuka, halmashauri ama serikali inafanya kazi yake katika mifumo ya kibenki. Sasa kama ni halmashauri unataka kupokea pesa kutoka serikali kuu, unafunguaje benki account? Lakini pia unawezaje kufanya management ya public fund kupitia benki? Hatua zipi unatakiwa kuzifuata? Ndio somo ambalo tutakwenda kulitazama siku ya leo. We are going to look about the procedures for the opening and managing a bank account to handle public revenues or to handle public funds. Procedures for the opening and managing public funds through a bank account. What are those procedures? Hizo ndio tunakwenda kuzitazama leo, hatua za kufungua na kumanage benki account ili kuweza kupokea pesa za serikali na kufanya matumizi yake. Kwa mhasibu unayeanza CPA, kwa mhasibu wa diploma pamoja na degree, hakikisha unaelewa hapa ni sehemu ya muhimu mno kwa mhasibu kuweza kupajua. Ili halmashauri ifungue account inatakiwa ifanye jambo gani? Jambo la kwanza kwenye hatua za kufungua account ambayo inatakiwa kupokea pesa za serikali, that account it must be approved from the Ministry of Finance. There is approval from the Ministry of Finance. Wizara ya Fedha inatakiwa iijue hiyo taasisi inayotaka kufungua akaunti kwenye pale hazina. Kama wewe ni halmashauri ya Madaba ama ni halmashauri ya Kyela, pale hazina ambapo tunazungumza Treasury Squares, Wizara ya Fedha lazima itambue kwamba hii halmashauri ipo ndani ya nchi yetu, na Katibu Mkuu Wizara ya Fedha